Na mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Official Eladi Tech. Official Eladi Tech inahusika na masuala ya graphic designing na teknolojia zinazotrend kwenye mitandao. Leo tutakuja kujihusisha na masuala ya teknolojia zinazotrend kwenye mitandao, ambako kinachotrend ni kwamba wengi hawajui kuweka linki kwenye status zao na kuweka linki kwenye bio zao Instagram. Kwa hiyo tutakuja kujifunza jinsi ya kuweka linki kwenye bio yako Instagram au kuweka linki kwenye status yako WhatsApp. Moja kwa moja tutaenda kwenye application yetu ya YouTube ambako tutaenda kuchukua linki yetu ambayo tutaipeleka huko. Asante kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yetu, na kama ni mara yako ya kwanza tunaomba usisahau kusubscribe, comment, kulike, kushare na watu wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye channel yako pendwa Official Eladi Tech. Basi moja kwa moja tutaenda kwenye video hapa. Basi baada ya kufika kwenye video na touch hivi vidoti vitatu huku mkono wa kulia kuna vidoti vitatu kwenye hii video na vitouch. Baada ya kuvitouch na touch share. Baada ya kutouch share nitatouch hii ya kwanza hapa ambayo imeandikwa copy link na itouch. Baada ya kuitouch copy link naenda moja kwa moja WhatsApp yangu ambako na touch status. Cha kwanza hapa, kwanza nitaenda ku attach tena status ya hapa, nakwenda kuchukua picha yangu ambayo nataka kuiweka. Naweka picha yangu hii, naiwekea maneno ambayo nasema video ipo kwenye chaneli yangu, katazame, andika Official Eladi Tech utaikuta. Naweka point na posti. Baada hapo nataka sasa kuweka linki, hiyo linki ya hiyo video ambayo tumetuma hiyo picha, ili mtu hata akiingia kwenye status yangu aone. Mkono wa kulia hapa kuna kikalamu hichi hapa cha tatu. Mkono wa kulia kuna milolongo, kuna kamera, kuna kikalamu, kuna mkasi huu hapa. Kwa hiyo mimi na touch hichi kikalamu hapa. Baada ya kukitouch naweza nikaandika gusa hapo, na touch kwenye hivi viiko ni vitatu hapa. Hii hichi cha kwanza hapa mkono wa kulia kwenye hivi viiko ni vitatu hapa. Hichi ni cha kubadilisha rangi, unaweza ukatouch hapo ukabadilisha rangi unayoitaka, ni wewe tu. Kwa mimi nataka rangi hiyo hapo. Yes. Hii T ni ya kubadilisha jinsi style ya hizi nini haya maandishi. Kwa mimi naachia hapo. Na hichi hapa kialama cha mdoli, ninaweza ukatafuta nani yoyote hapa ambako nasema gusa hapo ili kutazama jinsi ya kuzuia video na audio zisijae kwenye simu yako. Kwa hapa una touch kuachanisha, alafu unagandamiza, natokea neno paste.
Unagandamiza kwa nguvu kabisa, inatokea neno paste, una paste, una touch ile paste moja kwa moja utaona itakuwa namna hii, alafu una send, piga okay. Yes. Baada ya hapo unaweza kuja kwenye status yako ukaangalia. Nafikiri unaona ni hivi. Picha kwanza inaanza kuonekana, alafu hiyo link inakuja hapo baadaye. Yes, hiyo ni kwa sababu ya kuweka linki kwenye status yako. Basi tunarudi moja kwa moja kwenda Instagram kuweka kwenye bio yetu. Tuna touch alama ya jumlisha hapa, inatupeleka mpaka kwenye picha,
Na mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya.
na touch picha tunayoitaka. Yes, baada ya hapo hii picha ni kubwa kwenye haya mazingira, kwa nataka naipunguza vizuri ili maandishi yasomeke. Naipunguza tena. Yes, mpaka hapo. Na touch juu huku mkono wa kulia kuna sehemu imeandikwa next, na touch next. Baada ya kutouch next, na touch tena next. Baada ya hapo naweza nikafanya chochote tu hapa. Hapa naweza nikaandika tazama jinsi ya kuzuia video na audio zisijae kwenye simu yako kutokea kwenye magroup ya WhatsApp. Yes. Linki hiyo hapo, gusa ili kutazama. Unagandamiza kabisa ili neno paste itokee, ikitokea una paste. Yes, moja kwa moja nafikiri hapo location unaweza ukaweka tu. Yes. Hapa unaweza ukaweka tag. Unaweza ukaweka tag hapa. Ni wewe tu. Kwa baada hapo una touch share. Baada hapo nafikiri unaona picha yetu imekaa, iko Instagram. Ukiona hapa kwenye bio yetu kuna link iko hapo. Kwa hiyo hapo ndo ilikuwa somo letu. Poa. Asante kwa wewe ambaye umeangalia video hii mwanzo mpaka mwisho. Naendelea kukaa nasi ili tuendelee kukupa vitu vizuri kutokea hapa hapa kwenye channel yako ya Official Eladi Tech. Kama ni mara yako ya kwanza, tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na watu wengine ili wapate kuona hivi tunavyovifanya hapa. Asante, naendelea kukaa nasi.